Uhali gani mwanamichezo, lakini pia mfuatiliaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John. Nyuma ya kamera hapo anahakikisha na kuletea video zilizokuwa na ubora wa hali ya juu. Nini kimenifanya nije kwa wakati huu katika runinga yako hiyo ya Mpenja TV? Niko hapa na moja ya wachambuzi wazuri sana katika mpira wetu wa Tanzania, anaitwa Ali Mayay Tembele. Niko naye kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Tunafahamu dirisha la usajili limeweza kufungwa. Nini kilimvutia? Nini hatokisahau katika dirisha hili? Lakini pia ujio wa Tuisila Kisinda jioni kabisa kule, watu wakitegemea muda umekwisha, lakini Yanga wakaenda kufanya usajili ambao kila mtu ameshangaa imekuwaje, imekuwaje. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Habari nzuri pia kutoka NMB Marathon. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania. Kwenye bio pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Fedha zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Nizungumze sana Ali Mayay Tembele, moja ya watu ambao wanazungumza vizuri sana. Ali, habari?
Salama, karibu sana. Karibu sana nyumbani. Yeah.
Mara zote tumekuwa tukikaribishana huko juu juu ofisini, leo tumefika nyumbani.
Airport. Leo umefika nyumbani. Karibuni kwa sababu wote ni familia moja, kwa hiyo ofisini, nyumbani, as far as wote ni familia moja, kwa hiyo ni kawaida kukutana sehemu yote, iwe ni nyumbani au ofisini.
Sawa, nikupongeze. Tuzungumze moja ya vitu ambavyo vimenileta hapa kuhusiana na dirisha la usajili kufungwa. Tumeshuhudia timu zikisajili wachezaji mbalimbali. Kwa wewe uchambuzi wako, unadhani dirisha hili lilikuwa ni la namna gani?
Kwa kweli kwa dirisha la usajili huu la msimu huu wa 2022 2023 ni moja kati ya madirisha ya usajili ambayo yameonekana kusajili wachezaji wengi ambao wanakidhi vigezo. Ndio, huko nyuma kulikuwa na trial na error nyingi sana. Kuna wachezaji walikuwa wanasajiliwa kwa ajili ya kujaribiwa huko nyuma, kitu ambacho hakikuwa sahihi sana. Unajua, kumsajili mchezaji kwa ajili ya kumjaribu kama anaweza kuperform, hapana, hicho huwa hakiakisi uhalisia. Na ndio sababu wenzetu kwa mfano katika ligi mbalimbali duniani ambazo zimefanikiwa huwa kuna vile vigezo ameweka vya wachezaji, especially wachezaji wa kigeni, ni vigezo ambavyo mpaka mchezaji akisajiliwa kutoka nje, ile ITC inafanyika, international transfer certificate inafanyika, awe amekidhi vigezo vya kuwa mchezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa msimu huu hapana shaka usajili wa vilabu sio tu labda Yanga, Simba na Azam, lakini mpaka ukiangalia usajili wa Singida Big Stars, usajili wa Brazil wale, unaona kabisa kwamba ni usajili ambao kwa kweli kwa msimu huu umeendelea kuongeza thamani ya ligi na tunatarajia kuona ushindani mkubwa sana kwenye msimu huu pengine kuliko misimu iliyopita kutokana na usajili wa wachezaji bora. Swala la sala muunganiko wa timu ndio ni kitu ambacho kwa makocha itakuwa ni changamoto, lakini sometimes pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja huo unaamua mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa timu kinanufaika na kuwa na mchezaji ambaye anaonekana kuwa na ubora, hata kama ndio muunganiko utapatikana, lakini uwezo wake binafsi utategemewa kwenye kuwezesha timu kupata matokeo chanya.
Kwa namna ambavyo tumeshuhudia dakika chache kabla ya dirisha kufungwa, Young Africans imemtambulisha aliyekuwa winga wao wa zamani Tuisila Kisinda, mmoja wa watu ambao haikuwa kitu kilichotarajiwa, lakini Yanga wamekifanya. Kwanza Tuisila ndani ya Young Africans, nini anaenda kuongeza?
Of course ni kweli kwa TK hakuna mtu alikuwa hata anamjadili kabisa, yani haikuwa hata inazungumzwa, ilikuwa inazungumzwa watu kina Manzoki na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa TK ni surprise ambayo of course ilifanyika chini kwa kimya kwa kimya, lakini wakati dakika zinakaribia kufungwa dirisha ndio anakuja kutangazwa. Hata ukiangalia unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna usiri wa kiwango cha juu, na kwa sababu TK ni mchezaji ambaye alishathibitisha kuwa na ubora, speed yake imeshakuwa na mchango mkubwa sana kwenye Yanga, lakini alipokwenda kule wapi Egypt hakuwa na nafasi hiyo, na hata katika mechi ambayo walichezaga walikuja hapa, unamuona kabisa majukumu ambayo alikuwa anapewa kule ni tofauti na majukumu ambayo alikuwa anacheza hapa. Hapa ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye mikimbio yake upande wa kulia. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli, kwa sababu sio kwamba anakuja Labda kuja kujaribu, anakuja kuendeleza kile ambacho alichokifanya. Kwa hiyo sio kwamba atahitaji muda wa kujifunza. Kwa hiyo ni miongoni mwa usajili ambao unaonyesha namna ambavyo kwa Yanga au na timu nyingine especially Yanga walivyojipanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa sababu kama hivyo ubingwa ndio wameshachukua ubingwa wa FA, lakini sasa ili washabiki waendelee kwa sababu maendeleo huwa ni yani huwa graph inatakiwa iende hivi, yani bado Unatakiwa uendelee kwenda juu.
Hakuna kushuka.
Ukifika hapa next time fika kule, ukifika hapa next time fika kule. Ndio sababu unaona kwa mfano kama sababu ya Simba walishafika robo finali, kwa hiyo kocha mwingine atakaye nani pale angalau afike zaidi ya robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League au CAF Confederations Cup.
Ujio wa TUISILA Kisinda umekuwa ukihatarisha nafasi za wachezaji wawili Yanga. Amekuwa akitajwa sana Heritier Ebeneza Makambo pamoja na Yacouba Songne. Nani anaenda kuwa na nafasi ya kuondoka zaidi kati ya hawa wawili?
Ukiangalia Yacouba Songne ndo naona anawezekana kuwa na uwezekano mkubwa, kwa sababu hata yeye performance yake katika muda hii ya hivi karibuni alishawahi kujadiliwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao naona to me naona kabisa, kwa sababu Heritier Ebeneza Makambo ndio katika mechi hizi mbili tatu ndio alivyorejea kutoka Angola hakuwa katika kiwango kile ambacho alichokuwa, lakini katika mechi za hivi karibuni na especially hata za msimu huu unaona kabisa kama kuna kitu kiwango cha ushindani kimeongezeka, anataka kuanza kurejea kama yule ambaye aliyokuwa wakati ule kushindana na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama vile Yacouba ndio ana, yani kuna uwezekano huo kwanza kutokana na performance yake, lakini pia nakumbuka alikuwa pia na rekodi ya injury ambayo kwa kiasi fulani ili haikumpelekea yeye kuwa katika peak performance.
Kwa nafasi ya Tuisila sasa hivi na kikosi cha Yanga kwa hali ambayo hivyo, anapata nafasi ya 100% kuingia ndani ya kikosi.
TK kwa kweli ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kumuumiza kocha Nabi kichwa, kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao wana kiwango kikubwa cha ushindani kama ambavyo sasa hivi kichwa kinamuuma kwenye safu ya kiungo. Unajua sasa hivi kichwa kinamuuma kwenye safu ya kiungo kwamba hadi Faisal unajua sasa hivi anaamua kumrejesha chini akae juu pale, kwa sababu kuna Aziz Ki ndo anacheza kama second striker, alafu wapo kina Aucho, wapo ndio kina Sure Boy ambao kwenye mchango safi ya kiungo huwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo alikuwa anamuumiza kichwa, lakini kuongezeka pia kwa TK maana yake ni kwamba kocha atakuwa na approach nyingi za kutumia kwenye mechi. Kuna mechi nyingine kama akiamua kuingia na 4-3-3, au kuna mechi nyingine hata kama kwenye uwanja ambao sio rafiki akiamua kuingia na 4-4-2, kwa maana ya 4-4-2 style of play ya kawaida ya zamani ambao striker wanakuwa wawili, winga permanent winga permanent winga, kama ni Faridi akapiga cross, kama ni TK akapiga cross, lakini upande wa TK bado kuna Juma Shabani, lakini pia hata upande wa Faridi bado kuna Joyce Lomalisa ambaye naye pia ni wing back. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa kocha changamoto, lakini ni changamoto ambayo ni constructive, ni changamoto ambayo inamfanya kocha yani aenjoy kwamba ana wachezaji ambao wana uwezo almost unaofanana. Kwa hiyo kikubwa yeye ni kutengeneza tu style gani of play. Kama atakuwa ni rotation, atakuwa anaingiza wachezaji watakuwa na rotate, lakini kutokana na ratiba ya ligi ya msimu huu naona upo uwezekano mkubwa wa mwalimu kuwa anafanya rotation kwa sababu mechi zitakuwa karibu karibu sana kutokana kwanza na ratiba ya World Cup, lakini pia na hata ratiba ya CHAN kama tutafanikiwa kushiriki kwenye michuano ya CHAN Algeria kule mwezi Januari.
Tuambie pia dirisha la tayari imeshafungwa. Usajili upi ambao uliutazama ukasema huu usajili huu sitakuja kuusahau ama ulikufurahisha zaidi?
Kwanza usajili wa Aziz Ki ni usajili ambao ulikuwa ni sahihi. Ni mchezaji ambaye from the day one unamuona akiwa na perform kule lakini anaingia hapa Yanga kwenye mechi ya kwanza unamuona kabisa kwamba kitu alichokuwa nacho alichokuwa kule ASEC ndo hicho hicho anaendelea kudeliver. Kwa hiyo ni miongoni mwa usajili ambao yani Yanga wamefanikiwa kuwa na mchezaji ambaye yani anatoa kile kile, yani from the day one anatoa kile kile ambacho alichokuwa anakideliver alipokuwa kule ASEC.
Moja ya vitu pia ambavyo tunatamani kuvifahamu, wachezaji akina Stephane Aziz Ki usajili wao ulikuwa ni mzuri. Upi usajili unasema hapa hawa walibolonga?
Of course kwenye usajili siku zote huwa hakuna usajili ambao huwa unafanyika 100%. Kikubwa huwa angalau fanyeni usajili, lakini angalau basi iwe 80, 80, asilimia 80 au asilimia 90, lakini usajili wa 100% labda mmesajili wachezaji 9 au kama ambavyo timu zetu zimekuwa zikisajili wachezaji 9 au wachezaji 8 alafu wote waweze hapana. Hiyo huwa bado hiyo ni kazi ngumu sana. Lakini kwa usajili wa wachezaji ndio kwa mwalimu, kwa mfano ukiangalia pale Simba Kwenye safu ya kiungo unaona kabisa Victor Akpan ni mchezaji ambaye yani kwanza kwenye falsafa ya Simba na aina ya mpira ambao wanaocheza yeye bado anaonekana kama vile ndio mwalimu, yani bado mwalimu hajamuaccept, lakini hata kwa aina ya mpira ambao Simba wanacheza na hata kutokana na viungo ambao waliopo, kwa sababu viungo waliopo bado wameendelea kuwa achilia mbali sio muunganiko, lakini hata performance ya mmoja mmoja Jonas Gerald Mkude au akiwa anacheza Kanute eneo la holding midfield, bado mchango wao ni mkubwa. Kwa hiyo Akpan bado ni mmoja kati ya maeneo ambayo katika usajili wa wachezaji bado kwa kocha ana sababu ya yani ndio kwamba hayupo kwenye mfumo wake, lakini ni moja kati ya maeneo ambayo walitakiwa wayaangalie kwa namna nyingine.
Tumeshuhudia mchezo wa Simba wa kirafiki dhidi ya Al Hilal wakipoteza kwa goli 1-0. Ule mchezo uliutazama kwa namna gani?
Of course ni michezo mizuri kwa Simba, kwa kweli kuna kitu wamekipata kwa spidi ambayo walikuwa wanacheza Al Hilal na mazingira ya uwanja ule kule, ni miongoni mwa vitu ambavyo wacheza ile na ile nyingine wakashinda mechi na Asante Kotoko. Ni miongoni mwa mechi ambazo zina manufaa makubwa, kwa sababu unajua ushindani ule ni ushindani halisi ambao ndio wataupata kwenye mechi kama hivyo wanasema Big Bullets ya Malawi, ndio ushindani halisi ambao utakaopata kwenye CAF Champions League. Siku zote unapokuwa unajiandaa na mashindano huwa lazima upate ushindani ambao unaakisi uhalisia. Ndio lazima uanze chini, kwa sababu kwenye mashindano yote, yani kwenye maandalizi ya timu huwa unatakiwa uanze kucheza mechi rahisi ili ufunge magoli, utengeneze confidence, alafu kadri unavyozidi kwenda ndio uendelee kucheza mechi ngumu, mechi ngumu hadi kiwango cha juu, ucheze na mechi na timu ambazo unatarajia kukutana nazo. Kwa hiyo kwa Simba of course ndio, kwa sababu sio pre-season ya kiwango hicho ambao unaweza kusema kwamba waanze kucheza mechi za chini, hapana. Lakini as far as mwalimu ni mgeni na anatafuta kutengeneza muunganiko wa timu, na ndio sababu muona mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya, na kikubwa ambacho kwa Simba kimeonekana kuongezeka kwa kiasi kikubwa spidi maeneo ya mbele, kama ambavyo Bernard Morrison alikuwa anaisaidia timu kwenye msimu uliopita na hata katika kuipeleka robo finali yeye alihusika moja kwa moja kwenye kuipeleka timu, lakini kwa pale mbele watu kama kina Okra, watu kama kina Okwa, ukiongeza na spidi ya mtu kama Pape Ousmane Sakho, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba vimeisaidia, yani vimeonekana kuongeza spidi pale mbele, kitu ambacho huwa kinakuwa na madhara, kwa sababu mbele kama hakuna spidi ndiyo usahihi wa pasi ni sawa. Mtu kama Clatous Chota Chama anamuona kabisa kwamba amerejea, ameanza kurejea yule Clatous Chota Chama ambaye katika misimu ile iliyopita ndio alikuwa anategemewa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kocha vimemnufaisha, hata kama ndio walipoteza mechi jana, lakini kuna kitu kocha ambacho kakipata na muunganiko ambao I'm sure sasa hivi lazima atakuwa na first 11 yake ambayo yeye anaamini kwamba hii ndio itakuwa first 11. Kama ikishindikana, basi plan B atakuwa ni huyu na huyu na huyu, kutokana na mechi alizocheza na kile ambacho alichokiona kwa wachezaji wakideliver.
Kwa mfumo sasa hivi wa kisasa wa mpira wa miguu tunahitaji mtu mmoja ndiye awe anafunga magoli ama kila mchezaji kwenye timu awe nafasi ya ufungaji wa magoli?
Mkipata mfungaji wa magoli kama walivyokuwa kina Ruud van Nistelrooy, mfungaji wa magoli of course huwa unakuwa ni faida. Mkipata mfungaji ambaye ni finisher, yeye pap, yeye kina of course kama kocha labda kina Zamani Mogela au kina Ahmed Hussein, mkipata mfungaji huwa kunakuwa na faida. Lakini kwa sasa kwa sababu ni changamoto kuwa na mfungaji, ndio sababu timu huwa inatengeneza, unaona kwa mfano 4-3-3, wote mbele pale watatu wanakuwa na jukumu la kufunga. Ndio sababu sasa hivi kwenye kufundisha finishing wanafundishwa wote ambao wanaocheza mbele. Kwa hiyo whoever anaingia kwenye nafasi ya 18 yard anakuwa na jukumu la kufunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course huwa sometimes pia vina ni approach nzuri ambayo huwa inasaidia kwa timu kuweza kuwachanganya walinzi, kwa sababu unapokuwa na mfungaji mmoja maana yake ni kwamba timu pinzani huwa inajipanga kwenda kumkaba yeye, kwa sababu mnajua kwamba yeye ndo mnamtegemea. Lakini unapokuwa na wafungaji watatu, ingawa ndio sio katika kiwango hicho ambayo anaweza accuracy rate yani haipo juu katika kiwango hicho, lakini huwa kwa modern football kila mchezaji anayeingia kwenye eneo la ushambuliaji anatakiwa kufunga, na especially unapokuwa unacheza iwe na formation ya 4-3-3, awe anatoka kulia, awe anatoka kushoto, awe anatoka katikati, yeyote anayepata nafasi anafunga. Na ndio katika modern football majukumu hayo yamebadilishwa. Hata zamani kwa mfano ilikuwa fullback, siku hizi sio fullback, siku hizi ni wingback, kwa sababu ana jukumu la kushambulia akiwa na mpira, ana jukumu la kulinda akipoteza mpira. Kwa hiyo hata striker, hata beki anapoingia kwenye 18 yard anakuwa ni mfungaji, lakini mpira ukipotea striker anakuwa ni mlinzi, kwa sababu anaanza kulinda kuanzia mbele.
Sawa, tugusie pia na timu ya taifa. Zimebaki siku chache tushuhudie mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda The Cranes. Tanzania ilipoteza hapa katika mchezo wake wa awali, kifungwa dakika za jioni kabisa. Sasa hivi Tanzania inaenda ikiwa na kocha mpya, benchi ile ikiwa limebadilika kabisa kwa upande wa kocha mkuu msaidizi pamoja na kocha magolikipa. Tanzania itafaidika na benchi jipya la ufundi ama itarudisha nyuma kutokana na wale ni wapya na itakuwa ni ngumu kunasa vile ambavyo wamefundisha kwa hizi siku chache?
John Raphael Bocco ameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho hakutakuwa na kitu kipya, yani hawezi kuingia na kitu kipya kwa sababu maandalizi aliyoyafanya aliyafanya mwalimu Kim Poulsen. Kwa hiyo hawa wanakwenda, kuna kitu tu ambacho labda kile mistake ambazo ilionekana katika mechi, kwa sababu hii mechi ni result oriented, yani wala sio performance, kwenda kwa performance sio kutengeneza muunganiko, hapana. Ni mechi ambayo inajikita kwenda kupata matokeo chanya, kwenda kurejesha kwanza goli ambalo timu ilifungwa hapa nyumbani, alafu ndo baadaye kuangalia namna ya kuongeza goli. Ingawa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inahitaji mbinu za kiwango cha juu na inahitaji maelekezo, ile nidhamu ya kufuata maelekezo ya kiwango cha juu kwa wachezaji. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli ni ngumu, lakini advantage ambayo huwa mara nyingi mabenchi ya ufundi mapya anakuwa nayo huwa ni pale ambapo huwa automatically kila mchezaji huwa anataka kuthibitisha kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo hata yule ambaye alicheza anataka kumthibitishia kocha huyu mpya kwamba mimi ni bora, na yule ambaye hajacheza anataka kumthibitishia kocha mpya kwamba mimi ni bora, lakini sikupangwa kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa na advantage psychologically. Lakini kwa makocha wasaidizi kwa maana ya Juma Kaseja na Mecky Maxime, of course kuwepo kwao kuna manufaa makubwa kwa sababu wote wanawafahamu wachezaji mmoja mmoja wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye kuongea nao, kwenye kuwa motivate, kwenye kuwaonyesha umuhimu wa hiyo mechi kwenye ambayo itasaidia sana kwenye kuongeza commitment. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo maana wale wamechaguliwa na kwa age yao ukimwangalia Juma Kaseja, ukimwangalia Mecky Maxime, yani ni kama vile wachezaji tu kina Jonas Mkude, ni kama vile wachezaji tu kina Sure Boy. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitasaidia kutengeneza friendship na kuongeza commitment, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo ilionekana kwenye mechi iliyopita, ukiangalia Waganda jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, unaona kabisa commitment level ya Waganda ilikuwa katika kiwango cha juu sana, na commitment huwa inapimwa katika zile wanaita off the ball movement, yani timu ikiwa haina mpira, wewe angalia mchezaji akiwa akapoteza mpira, muangalie mikimbio yake. Alafu watu wanaangalia tu mpira unapo move, lakini angalia yule pale ambaye labda mpira haupo, mkimbio wake ambao wanakimbia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika kupima commitment level. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo hilo, hapana shaka Uganda walionekana wako more committed kwenye timu yao, na ni moja kati ya kitu ambacho kilipelekea hata ule mpira ule, sio kazi rahisi, ule mpira ambao alikimbilia yule kijana kwa Shabalala, na Shabalala akachelewa, anakuja kuingia, ana take risk, anakwenda kushuti, anakwenda kufunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatokana na commitment, kwa sababu sio nafasi ilitengenezwa, bali ni utashi wake na kujitoa kwake ndio kuliompelekea yeye akatengeneza ile nafasi na kuweza kufunga. Kwa hiyo kwa makocha wasaidizi wamechukuliwa hao ni kwa sababu ni wachezaji ambao wanaongea kama wachezaji tu pamoja, wamewazidiana umri kidogo tu wachezaji wa sasa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kusaidia wachezaji kuwajenga kisaikolojia.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea kuzungumza na Ali Mayay hapa akitoa vitu vizito kwelikweli ambavyo natumaini utakuwa unavienjoy wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutakuja kusoma kwa mara nyingine tutakapokutana. Ni kabla sijaendelea na mazungumzo haya, nikwambie habari nzuri kutoka kwa Josen Traders. Wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanauza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nenda ukajipatie vifaa vyako bora kabisa na ukafanye ujenzi kwa hali ya juu. Nenda pia katika maduka ya Vunja Bei, wanauza jezi za Simba, wanazisambaza pia jezi original za Simba. Nenda ukajipatie jezi zako za msimu huu ambazo zimekwisha kutambulishwa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!